الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم نبي من لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, katika khutba yetu iliyotangulia Jumaa lililopita tulizungumza baadhi ya mambo yanayofungamana na mwezi mtukufu huu wa Muharram katika saumu bora na qiyamu bora baada ya sala za faradhi. Ikiwa bado tuko katika mwezi huu wa Muharram, mwaka mpya huu wa Kiislamu, tarikhi hii ambayo leo tunahesabia kutoka kuhama kwake Bwana Mtume Makka kwenda Madina miaka 1442. Historia hii ndani yake imejaa mafunzo, lakini pia tukiwa tuko katika wiki ya kwanza kuelekea kulikata kumi hili la mwanzo, ambalo mbele yake siku ya 9 na ya 10 na ya 11 ni katika siku za mavuno, kwani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasisitiza sana Waislamu kuifunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram inayojulikana kama Ashura. Siku hii ni siku ambayo ina kumbukumbu njema katika ushindi. Wakati Mtume alipoingia Makka, Madina, akawakuta Mayahudi wakifunga na kuiadhimisha na kuikumbuka siku hii ya 10, aliwauliza kwa nini wanafanya hivyo? Wakamwambia, hadha yaumun alladhi najja Allahu fihi bani Israili, hii ni siku ambayo Bani Israili walipata ushindi dhidi ya aduwihim Firaun. Ni siku ambayo Musa alipata ushindi juu ya wale maadui zake. Sasa sisi tunaiadhimisha siku hii. Mtume swalla sallam akasema, nahnu aula bi Musa minkum, sisi ni aula zaidi kumkumbuka na kumfurahikia Musa kuliko nyinyi. Fasamahu an-nabiyyu wa amara almuslimina bisiyamihi, Mtume akafunga siku hii ya Ashura na akawaamrisha Waislamu, akawasisitiza nao vile vile wafunge siku hii ya 10. Na akasema, arju wa ahtasibu min Allahi an yukaffira hadha as-sawm dhunuba sana, nataraji kwa kufunga siku hii ya 10 Mwenyezi Mungu atayafuta madhambi ya mtu mwenye kufunga ya mwaka kabla yake, mwaka mzima. Kwa siku ya Ashura ni siku ya 10 ambayo itaafikiana na siku ya Jumapili katika tarehe yetu na kalenda yetu tunayohesabu. Ikiwa leo ni siku ya 8, kesho itakuwa siku ya 9 ambayo inajulikana kama Tasua. 9 ya Muharram itakuwa ni kesho na 10 itakuwa siku ya Jumapili. Na saumu hii ina njia kama 3 mpaka 4 za kufunga. Njia ya kwanza, funga siku ya 10 peke yake ukipenda, kama nguvu zako zinakuruhusu kufunga siku moja, basi usiache kuifunga siku ya 10, siku ya Ashura yenyewe. Na kama utakuwa na nguvu za kufunga zaidi, Mtume swalla sallam alinukuliwa akisema, nikiwa na umri mpaka mwakani, la asumanna tasi'a wal ashir, nitafunga 9 pamoja na 10. Wanasema ulama ul hadith, na ndio mwaka ambao hakuweza Mtume kufika, akawa ni mwenye kuondoka katika ulimwengu. Kwa hiyo ile 9 hakuwahi kuifunga. Sasa ukiweza funga 9 na 10, na vile vile kama hutoweza kufunga 9 na 10, funga 10 na 11. Na kama utaweza zaidi, Funga 9 na 10 na 11. Zote hizi ni njia za kupata fadhila za siku hizi za Ashura. Watukufu wa Islam, machache haya niliyoyazungumza yanafungamana na siku mbili tatu zinazokuja. Tukumbushane tusije tukapoteza kufutiwa madhambi ya mwaka kabla ya siku hii ya kufunga. Mwaka mzima unasamehewa makosa yako kwa kuifunga tu siku ya Ashura. Tuje sasa katika maudhui ya khutba yetu ya leo. Maudhui nauliza sual, umejifunza nini kutoka katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mmoja katika mafunzo makubwa tunayoyapata katika hijra ya Mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha na kutuhimiza kivitendo tuwe Waislamu wenye nguvu, Waislamu walio bora. Kwa nini nasema tuwe Waislamu wenye nguvu? Nguvu hapa namaanisha kwamba nguvu za kiwiliwili na nguvu za afya na nguvu za iman na nguvu za kila upande katika mambo ya kheri. Hadithi ya Mtume inasema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min aldha'if wa fi kulli khair. Anasema Muislamu mu'min yule mwenye nguvu, huyu ukimlinganisha na Muislamu asiyekuwa na nguvu, basi huyu mwenye nguvu ni bora kuliko yule asiyekuwa na nguvu, na anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu huyu mwenye nguvu kuliko yule mwenzake ambaye hana nguvu. Wa fi kulli khair, na wote wawili kuna kheri kwa sababu ni Waislamu, lakini huyu anamzidi mwenzake kwa sababu nini? Ana nguvu. Nguvu hapa ziingize katika uwanja mpana wa nguvu. Ukija katika suala la Mtume kuwa na nguvu, ni kulipanda Jabal Thawr, na kabla ya hapo kulipanda Jabal Hira. Haya majabali mawili katika historia yana historia kubwa sana, Jabal Thawr na Jabal Hira, ambalo Jabal Hira linaitwa kwa maana nyingine Jabalun Nur au Jabalul Quran, kwamba nuri ya mwanzo ya Uislamu ilianzia pale. Jabali hili liko shamali sharqi Makka, northeast ya mji mtukufu wa Makka, kilomita 4 mpaka 5 kutoka Masjidul Haram. Jabalun Nur au Jabal Hira alilokuwa Mtume akifanya ibada pale masiku kadhaa, alilipanda jabali. Unajua urefu wake? Ili upate kumjua mtume wako kwamba alikuwa strong physically, yeye mwenyewe wanasema ulama, Jabal Nur urefu wake ni mita 643, mita kwenda juu, mita 643. Mtume alikuwa analipanda hili, si siku moja wala si siku mbili, ayamu tawila, kutokea mwaka 35 alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad, miaka 35 ndipo alipojenga Al-Kaaba kwa kushirikiana na Makuraish. Kuanzia mwaka huo wa 35 katika umri wake, Mtume alikuwa akienda katika Jabal Hira, anapanda kule, anakaa wiki, wiki mbili, anashuka. Na cha kushangaza si yeye tu Bwana Mtume, hata mke wake alikuwa akienda kule, Bibi Khadija. Mwanamke alikuwa analipanda ili jabali, akimpelekea chakula, alafu anarudi. Kama si mwenye nguvu na aliyekuwa na afya njema bora, angelipanda wapi? Angeliweza wapi kulipanda Jabal Hira? Akashuka. Na mama huyu ambaye Mtume alimuoa akiwa na miaka 40, angelipanda wapi kama si nguvu alizokuwa nazo? Yote haya ni kuonesha kwamba hawa walikuwa physical fit, kinyume na sisi leo. Pamoja na kwamba tunatoa mawaidha, tunawapa elimu ya dini watu, kitu tunatakiwa mentality na kimwili, kiakili, kifikra, kimawazo, tuna nguvu. Lakini leo sidhani kama mimi imamu, mimi ukinikimbiza kutoka pale mpaka pale mita 100 tu nitaweza kukimbia.
Kama ulimi hautotoka au ukazimia kabisa ukapepewa. Mtume wako alipanda jabali linalokaribia futi 2000 na si mara moja. Zuwari wa Maka wanapokwenda kule, wengine huenda mpaka kwenye Jabal Hira na wakapanda. Na leo ni rahisi kulipanda kwa sababu kuna ngazi fulani wamezitengeza watu, njia fulani za kufikia kule, unaweza ukapanda. Na kulipanda kwake kwa mtu mzoefu atachukua saa 1.5 mpaka afike kule alikofika Bwana Mtume Muhammad. Ukienda Maka unaweza ukatembelea ni athari za kihistoria na kukumbuka mtume wako alivyokuwa na nguvu. Lakini jabali la pili ambalo ndilo Jabali Thauri alilojificha mtume pamoja na sahibu yake Abu Bakri, nalo ni jabali kutoka Masjidul Haram mpaka kwenye jabali hili ni kilomita vile vile kama 4.5 mpaka kilomita 5, tategemea utakapoanzia kutembelea. Urefu wake ni mita 728 au mita 750 na tategemea utakapoanzia kulipanda. Kwa hiyo Jabal Thaur ni refu kuliko Jabal Hira, mita 600 ili 700, 758 au 728. Nalo alilipanda mtume yeye na Abu Bakr, bali wanasema mpaka mama Asma binti Abi Bakr aliyekuwa mjamzito pia alipanda katika jabali na ujauzito wake, dhatu nitaqaini. Tunajifunza nini hapa ndugu zangu Waislamu? Alquwa, nguvu, afya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na afya, alikuwa na nguvu na alikuwa na uwezo wa kufanya jambo yeye mwenyewe kimwili, kiakili. Subhanallah, hivi vitu ni bora kwa Muislamu kuwa navyo. So wanasema al-aqlu salim fil jismi salim, akili iliyosalimika huishi katika mwili uliosalimika, uliosalimika na maradhi, uliosalimika na majanga, uliosalimika na udhaifu, uliosalimika na kila aina ya uyub. Akili inaishi pale. Angalia bibi huyu aliyekuwa anachota maji au anakwenda kuchota maji kwa ajili ya wanyama wake. Binti wawili hawa waliokutana na Nabii Musa pale Madian, yalizunguka ya kuzunguka, akamwona Nabii Musa anavyobeba dubwasha lile na kuliondoa kwenye kisima na kuwachotea maji. Nguvu alizoziona pale na harakati za Musa, alikwenda kwa baba yake, alisema maneno baada ya baba kufurahishwa jinsi alivyosaidia Musa. Alimwambia, ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiya alamin. Baba, huyu bwana tunaomba umwajiri, mpe kazi, awe mfanyakazi wetu, kwa sababu ana sifa mbili nilizoziona. Sifa gani? Sema inna khaira man istajarta, hakika mwajiriwa bora, alqawiyu ni mwenye nguvu, alamin tena mwaminifu. Huyu ana nguvu na ni mwaminifu. Nguvu, alinyanyua jiwe linaloweza kunyanyuliwa na watu 10, kalinyanyua peke yake. Ana nguvu za watu 10. By the way, Nabii Musa ndiye aliyempiga ngumi Israeli aliyekuja kwa uso wa mwanadamu kumtoa roho. Anamwambia nimekuja kukutoa roho yako. Alimpiga ngumi akampofua jicho. Hadithi iko katika hadithi sahihi. Akarudi kwa Allah jalla jalalu, akamwambia ya Rabbi arsaltani ila abdin la yuridu almaut, umenituma kwa mtu hataki kufa. Alikuwa akienda kwa uso wa mwanadamu, kwa sura za mwanadamu, mwenye macho mawili, mwenye kama binadamu, ngumi ilampofua katika macho yake. Sasa anakuja katika umbile lake la kimalaika, nguvu zile za Nabii Musa. Yule ndiye aliyempiga mtu ngumi akamwangusha knockout. Akamwambia Musa, wananiua hawa watu wa upande fulani. Fawakazahu Musa faqada alayhi au waqada alayhi. Nguvu alikuwa nazo. Sa istajirhu inna khaira man istajarta alqawiya alamin, mtu bora wa kuajiriwa awe na nguvu, lakini nguvu peke yake hazitoshi. Alamin, Awe mwaminifu. Tulipotembea barabarani, huyu aliniambia mimi mtoto wa kike nitembee nikiwa nyuma yake, nisiwe mbele yake, ili usije upepo ukacheza na nguo zangu yakaonekana mambo yeye hapendi kuyaona. Angalia uaminifu kama huo tuliuona barabarani alipokuwa anakuja na mimi. Ndio maana Saidna Umar alikuwa akiwatuma magavana kwenda kufanya kazi, alikuwa akimwambia chukua cheti chako hichi cha kwamba umeteuliwa kuwa gavana na kuhusia katika mambo manne. Miongoni mwa hayo mambo manne, nenda kawe mtu kawiyan aminan, mwenye nguvu, mwaminifu. Na hili ni darsa ambayo viongozi wetu wanatakiwa kulisoma kutoka kwa Sayyidina Umar. Awe mfalme, awe waziri, awe rais, awe kiongozi yoyote, durusi hizi zinamfaa yeye, kwa sababu leo imefikia pahali mtu yeyote tu anampa kazi, yeyote tu anamweka pahala. La, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, usema jambo akipewa mwenye ambaye si yeye mwenyewe, yani mtu alokuwa siye, subirini kuharibika. Rajulun munasab fi makani almunasab, the right person for the right place. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umar anamwambia nenda, ole wako ukawe na maguvu lakini si mwaminifu. Tutakufundisha namna ya kuwa mwaminifu na adabu yako itakaa sawa. Ole wako ukawe dhaifu na huna nguvu, tutakufundisha namna ya kuwa na nguvu ili usiwe dhaifu. Ole wako uchanganye mambo mawili, uchanganye khiana, si mwaminifu, na uchanganye udhaifu katika kazi. Tutakuja kukuelimisha namna ya kuwa kiongozi bora, lakini nenda ukawe kawiyan aminan, ukachanganye mawili, kawe na nguvu na kisha uwe mwaminifu. Vitu viwili hivi tukiviona sisi tutakupa sapoti yetu, warafa'na laka dhikrak, na utajo wako tutaunyanyua, na tutakupa muda wa kazi wa nyongeza, na tutakuongeza, utakuwa kiongozi bora. Viongozi wako wapi wenye kusoma maadili kama hayo kutoka kwa Umar ibn al-Khattab ya utendaji? Naam. Au nampeleka tu ndugu yako akawa managing director katika kampuni fulani, hata kama hayawezi mambo, kwa sababu tu anapata hela. Haina alquwa, quwa ile experience na nguvu ya kufanya kazi iko wapi? Haina alamana, iko wapi ule mwaminifu ambao Mtume swalla salam anasema awwalu ma tafqidunahu, mambo miongoni mwa yale ya mwanzo mwanzo kabisa mtakayoyakosa yatakimbia. Alamana ni uaminifu katika mambo, yatakimbia haya mambo, amana itakimbia, itakuwa historia tu, bwana fulani alikuwa mwaminifu miaka 50 iliyopita, walikuwepo watu waaminifu. Amana hiyo inatoweka, inatoweka kidogo kidogo, na tutakwenda pahali itakwenda hakuna muaminiwa katika jambo. Quwa wal amana, ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani hujawahi kusikia kwamba Umar, Saidina Ali aliachwa katika nchi ya Maka na Mtume kwa sababu ya jambo gani? Wenzake wote wamehama kwenda zao Madina kwa sababu ya kugawa amana za watu. Nilipokuwa na pekua pekua kurasa za sira ya Mtume, ama hili jambo lilinishangaza mno. Makuraishi, ajabu iliyoje kwao, hawamtaki mtu kwamba ni mtume, wanambeza, wanamtukana mpaka wanakaribia kumuua, alafu amana zao wanaziweka kwake. Yeye ndo benki yao, yeye ndo anawahifadhia, yeye ndo anawatunzia. Wao ndo wanamwita Al-Amin, Muhammadun Al-Amin, Muhammad muaminiwa, si wanamwita hivyo? Amana zao zote ziko kule. Ndio maana anaambia Ali, usiondoke hapa mpaka uhakikishe kila amana umeipeleka kwa mwenyewe. Na pamoja na kwamba kule wamepanga, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Pamoja na kwamba bunge limekaa, auawe mtume, afungwe mtume, atolewe katika nchi, yeye hakukaa akasema, maadamu wanaotaka kuniua ni wale wale wenye amana zao kwangu, na mimi amana zao nazipeperusha, nazichukua mimi, tit for tat. Ni maadui. Mtume hakuamua hivyo, sema Ali, Lala katika kitanda changu na amana zao zipeleke pahala fulani fulani, kila mmoja apate. Ameondoka. Al-amana, al-quwwa wal-amana, nguvu na uaminifu, vitu vilikuwa vimekusanyika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Uislamu ukawa unasisitiza mambo ya tiba. Ukimsoma mwanachuoni yoyote katika wanachuoni waliopita, utaambiwa alikuwa pia ni tabibu, alikuwa ni tabibu, alikuwa anafanya mambo ya tiba na vitabu vya tiba vimejaa. Na ukisoma historia ya Kiislamu utakuta matabibu wakubwa wakubwa wenye majina ya Kiislamu. Ingia katika kurasa za tarikhi uangalie ile asri inaitwa golden era, inaitwa asru dhahabi, ule wakati wa dhahabu. Walikuwa madaktari ni Waislamu katika karne ya 9 mpaka ya 14, asru dhahabi. Ukiingia pale utapata vitabu vilivyotungwa na tiba iliyoshereheshwa. Ukiingia tu, ukifungua safahatu tarikh, ni vigumu kulipita jina la bwana mmoja akiitwa Arrazi. Ni vigumu sana kulipita jina la Ibn Sina. Ni vigumu sana. Hawa wote Ibn Sina, Ibn Rushd, Ibn Hayyan, Ibn Khaldun, hawa wote ni udhama, wameandika, wamefanya kazi. Kitabu cha Al-Qanun fi Tib ambacho amekitunga Ibn Sina, anasema karne 5 imekuwa ndo reference mpaka Ulaya. Kwa karne 5 wanarudi pale katika tiba. Hasanul Haytham, Ibnul Haytham, Al-Farabi, Jabir ibn Hayyan, hawa wote ni watu vigogo, si katika kemia, si katika tiba. Inasemekana Razi alipoambiwa, aliposhauriwa na mmoja katika Bani Abbas, wafalme wa wakati huo, kuijenga hospitali. Na by the way ndo aliojenga hospitali ya mwanzo Baghdad. Waislamu walijenga hospitali. Kumbuka ni miaka ya zamani hiyo. Razi kafa katika mwaka wa 300 na Hijiria, ni mbali huko, leo ni 1400 na. Alipoambiwa jenga hospitali, kwanza alifanya research, he, hospitali ikajengwe wapi? Angalia Uislamu wenzake huko karne ya 3, watu wanafanya nini? Wanajenga, wanafanya research ya kujenga hospitali pahala fulani. Inasemekana alipokwenda kufanya research alichukua kipande cha nyama akakikata kata vipande vipande, akakipeleka katika majimbo na nchi mbali, miji mbali mbali. Anasema angalieni kipande hiki cha nyama pahala gani kitaoza mapema. Akawa anavipitia pitia kuangalia kipi kitaoza mapema, kile kilichooza mwisho kuliko wenzake. Akasema hapa ndo pajengwa hospitali, kwa sababu hali ya hewa yake haina pollution. Hapa ndipo pale ambapo wagonjwa wanastahili kuja kukaa hapa. Kule kwengine vilivyooza mwanzo mwanzo, kule mazingira yamechafuka. Anayasoma mazingira huko, anayajua. Hao ndio Waislamu waliopita. Tumebaki sisi Waislamu wa zama za corona, kazi yetu tukipenda kwenye mimbar kusema shekhe fulani ni mubtadi, shekhe fulani ni kafir, umma fulani swala zao hawakubaliwi, msikiti fulani hawana sala, wakisujudu hata wakipinduka. Tumebakia na hilo tu. Na hao tunaowazungumza maendeleo yao yote yaliokuwa, pia tunawatuhumu. Huyu alikuwa zindiq, huyu alikuwa kafir, huyu alikuwa nani, huyu utafikiri wewe ulikuwepo wakati huo. Uislamu ni dini ya elimu, tiba ilipewa kipaumbele. Ndio maana mmoja katika washairi anasema, innal muallima wat-tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama fasbir lidaika in jafauta tabibahu wasbir lijahlika in jafauta muallima. Mwalimu na daktari, hawa watu wawili hawa, sema ukifika katika mji hawapo watu wawili hawa, hakuna watu wawili hawa, mwalimu na daktari, hama katika huo mji, haufai. Imam Shafi anasema alilmu ilmani, ilmu tib lilabdani wa ilmu alfiqhi liladyan. Elimu ni mbili zilizokuwa kubwa, Elimu ya fiqhi kwa ajili ya dini na elimu ya tiba kwa ajili ya mili. Imam Shafi huyo, tiba kwa ajili ya mwili, fiqhi kwa ajili ya dini. Daula ya Andalus, daula ya Abbasi ilipodondoka, ilidondoshwa na hizi elimu tunazozungumzia. Watu walitupa vitabu katika mto mpaka mto ukakauka kwa vitabu, ukajaa, ukawa unaweza ukapita kama bridge. Vitabu ile kwa ajili ya elimu. Waislamu hapa ulibadilika rangi kwa wino wa vitabu, vitabu vya elimu, elimu za hoja za maendeleo. Waislamu hao leo hapa kijijini kwetu, kama tutauliza madaktari ni wangapi, itakuwa aibu kubwa. Kila siku huwa tunasema sisi Waislamu hatujulikani tuko wapi, hatujulikani. Ukisema kwamba Waislamu wameconcentrate na dini yao, haya ni wangapi mafukaha, ulama waliobobea katika dini ni wangapi? Kama tumeconcentrate kweli kwa dini, hatuna haja ya dunia, hatuhesabiki. Utasema basi hawapo katika dini yao, wako katika dunia. Haya, nenda huko kwenye dunia, ni wangapi hao madokta na maprofesa? Ni wangapi waliofikia kima katika kumaliza na kusoma wakawa wamejikita katika elimu ya secular? Ni wangapi? Utakwenda pia utawakuta hawako. Ukija katika misikiti hawako, ukienda katika dunia hawapo. Utasema basi religious na secular education hawakubahatika Waislamu, basi watakuwa wako kwenye michezo tu, viwanja vya mpira. Haya, tuwatafute. Ni wangapi alienda Barcelona au Real Madrid katika vijana wao au Manchester United? Ni wangapi? At least uende katika ile timu iliyofungwa goli 9 au 8 jana, tukuone kule kwamba wewe hatukukuona msikitini, hatukukuona huko katika secular education, basi tukuone kwenye michezo. Si unacheza tu. Wangapi wamesajiliwa kwenye timu kubwa kubwa huko? Ni Mwakinya wangapi wanapigana boxing bighadh an-nadhar an hukmi dhalik? Ni wangapi hao? Tuko wangapi? Utakwenda kukuta katika dini hatupo, kwenye dunia hatupo, hata kwenye michezo pia hatupo. Sasa tuko wapi? Mahodari wa kulumbana na kutukanana na kufitinishana. Tugeuke, tuache hayo mambo, turudie elimu, tupate kusoma vyema. Uislamu ni elimu. Aya ya mwanzo iqra, tena usome kwa ajili ya Mola wako. Tunawataka madaktari, fasbir lijahlika, subiri, sasa vumilia ugonjwa wako kama hutompa heshima daktari, vumilia ujinga wako kama hutompa heshima mwalimu. Fasbir lidaika in jafauta tabibahu wasbir lijahlika in jafauta muallim. Hawa wawili hospitali tunazihitaji, madaktari tunawataka, vijana wasomeshwe, tena wa kike na wa kiume. Isifike pahali ikawa hatuna daktari wa kike, mwanamume anaenda kutibiwa na mwanamke na mwanamke anaenda kuangaliwa na mwanamume. Ni vitu hivi vilivyo vya dharura tu, lakini watu watizamwe na wanawake wenzao, madaktari wafikie kima. Islamu nataki Mtume si ndio aliosema ma anzala Allahu daa illa anzala laha dawa, hakuna maradhi yaliyoteremsha isipokuwa ameyateremshia na tiba. Alima dhalika man alim wa jahila dhalika man jahil. Mtume anasema hiyo tiba ipo, isipokuwa tu huijua mwenye kuijua na huwa anajingikiwa mwenye kujingikiwa. Sasa utaijuaje kama wewe si daktari? Lazima uende ukasome tiba medical, uende ukasomee pharmacy, uende ukasomee mambo, tupate daktari katika jamii yetu ya Kiislamu. Ndio maana udaktari unatengeza vile vile mwili mzima wenye nguvu na akili salama, ili upate kuwa physical fit katika mambo yako. Mpaka akili yako ukiongea na watu uongee kwa mujibu wa akili zao, ujue pahala pa kupita, sio unaropokwa kila pahali katika viriri, sio unawatukana waliokuwa wakubwa wako, sio unasahau fadhila za watu waliokufanyia mambo haya yote ya akili salama. Umweke pahala mtu ambaye anastahiki. Hizi pia ni akili salama. Hata siasa inahitaji akili salama. Na Saidina Muawiya anasema baini wa baina nnasi sha'ra, anasifika kwa siasa bora aliyokuwa nayo. Anasema kati yangu na watu, kati yangu na watu tunavutana katika unywele.
Nasema siasa yake Muawiya ibn Abi Sufyan na watu ni sawasawa, wao watu yani raia wamekamata unywele na yeye kakamata upande wao, tunavutania hapo. Anasema inshaddu arkhaitu, wao wakikaza unywele ule mimi ninauachia. Wa in arkhau shaddadtu, lakini wakiachia mimi huwa naukaza unywele ule. Soma kutoka kwa huyu bwana mkubwa siasa. Anasema kati yangu na watu kuna unywele tu, siasa yangu iko hivyo, naishi na watu hivi, tumekamata, wao wamekamata huko, mimi nimekamata huku. Wakikaza mimi narahisisha, wakiachia mimi nakazia. Kwa sababu gani? Watu wanataka kuchungwa chungwa hivyo. Mtakikana kwenda na watu vizuri, mtakikana vile vile usiwe dhaifu wala usiwe mwenye maguvu yasiyokuwa na maana, usiwe baina baina. Ndio mwenye kusema katika hikma akasema, la takun rataban fatusar, usiwe majimaji watakukamua, wala takun yabisan fatuksar, wala usiwe mgumu umekauka watakuvunja. Ukiwa majimaji utakamuliwa, ukiwa mgumu utavunjwa kabisa. Wabtaghi baina dhalika sabila, lakini uwe neutral, usiwe majimaji wala usiwe mgumu, uende according to the plan na namna ya mazingira, namna yanavyokwenda. Tusome katika suala hili la hijra ya Mtume kwamba tunafundishwa Waislamu tuwe na nguvu na tuwe na akili timamu iliyo salama na tuwe waaminifu katika jambo. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadiya al-hajat wa ya kafiya al-muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asturna fawqa al-ardi wa tahta al-ardi wa yawma al-'ardi alayk. Allahumma yassir alayna umurana, umur ad-dunya wal akhirah, waqdi jami'a hajatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar.